Wakati wa mwisho, si ndio? Na mapinga Kristo yapo, lakini mpinga Kristo anatoka wapi? Anatoka miongoni mwa watu, hazuki kama pepo, lakini anatokea awe kinyume cha yale yote mazuri ambayo Kristo anataka yatendeke, ama kuwa kinyume na kanisa. Na sasa kwa uzoefu tulionao sasa wote, mimi na wewe, yaani sasa hivi mapinga Kristo ndio yanahubiri vizuri, yana maneno ya nguvu. Huwezi kumpindua mtu ukiwa dhaifu, haiwezekani. Kwa hiyo wanakuja wako vizuri, wanazungumza vizuri, lakini ndani yao wana sumu ambayo ikishaingia kwa mtu kutoka ni shida. Bwana asifiwe sana. Mimi niwashukuru watu wa GILIGAL kusimama na baba huyu, niwashukuru sana. Bwana asifiwe sana. Mmesimama naye kwa maombi, mmesimama naye kwa mali zenu, mpaka mimi niko hapa ni kwa sababu ninyi mmesababisha baba huyu aweze kuwepo. Bwana asifiwe sana. Wako waliotamani hata leo asiwepo. Kwa nini anaishi hata wao hawajui? Lakini wewe umefanya kazi kubwa na bado na kazi kubwa. Nimesema mahali hapa sio pa kawaida, nyumba hii sio ya kawaida, watu wa mtu huyu sio wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Washirika wa Mwaisabila sio watu wa kawaida. Maana sasa hivi Tanzania yote ninyi mmeibeba. Sema amina. Ndio maana ukienda mahali fulani unasema nimetoka MWANJELWA GILIGAL, inabidi watu watoe heshima zote. Wanakuinda hata wewe, yamkini ukengeuke wafuate wao, upoteze tumaini ile ambalo Mungu ameliweka. Hii kazi sio ya kitoto hii. Hii ni kazi ya kimbingu, kwamba Mungu ameachilia mafuta, hajaachilia Tunduma wala si Iringa wala Dar es Salaam wala wapi. Yaani mafuta yamefunguka kwenye anga hili, yanashuka hapa ili yaendelee kusambaa kwenda duniani. Si ndio? Unatakiwa wewe mtu wa aina gani? Kuona ustahili, wewe umekaa kwenye chanzo
Amina.
ambako maji yanaanzia, ambako mafuta yanaanzia. Biblia inasema walitoka kwetu kwa sababu hawakuwa wa kwetu.
Amina.
Haleluya. Haijalishi ni wapendaje, haijalishi ni waheshimuje, lakini heshima yote hii, hata mimi nimesimama hapa ni kwa ajili ya baba. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili ya baba huyu. Mimi niwaambie tu ukweli, hata kama tunaimba AGCI tunatunga nyimbo, mimi niwaambie ukweli. Yaani kama baba huyu asingekuwepo, hayo huyu baba mwanzo tu anasema mimi nimeahirisha. AGCI isingekuwepo. Hii nakuthibitishia. Baba ana macho ya ajabu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Ana macho ya nini?
Amen.
Ya ajabu. Unajua ukiishi na mtu mwenye macho ya ajabu hamwezi kuelewana kama na wewe huwezi kuwa na macho ya ajabu. Huyu tu ni baba, huyu ni baba, huyu ni baba. Lakini ndio maana inawezekana wewe fikiri sana kwa undani utagundua unaishi na mtu ambaye ana macho ya ajabu.
Amina.
Lakini baba hajawahi kurudi nyuma hatua moja. Yeye ni mbele kwa mbele. Tunaishi na mtu ambaye Sisi.
Amina.
Anaweza kumwambia rafiki yangu habari yako, na unaweza kumwambia rafiki yangu mimi sijambo. Kuja watu wanagonga wanajua. Hapa tuna mtu ambaye sio wa kawaida. Mungu ameweka makusudi yake kwamba nguvu na uhai wa kanisa utaanzia GILIGAL. Sema amina. Utaanzia kwa wanawake wa GILIGAL, utaanzia kwa baba wa GILIGAL, utaanzia kwa vijana wa GILIGAL, utaanzia kwa mabinti wa GILIGAL, utaanzia kwa watoto wa GILIGAL. Bwana asifiwe. Na huu moto hakuna awezaye kuuzima, hayupo. Hata shetani angejipanga hawezi. Tukisoma kile kitabu, nisome Matendo 20:28, bado dakika chache hapo, 20:28.
28, Matendo 20. Biblia inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Endelea kidogo.
Mstari wa 29, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu.
Maana leo watu wamevaa ngozi ya utumishi, lakini ndani sio watumishi. Kazi yao pesa. Hawana huruma kabisa na mtu anaitwa binadamu, hawana. Wanahubiri Yesu, lakini sio huyu ambaye mzee ametupa. Bwana Susana, wana Yesu wa kwao, hawana huruma. Mungu hawahurumii, utafika. Ndio maana Bwana anasema huko kuna watu wanampigia saluti, watu wakubwa wa serikali wanampigia nini? Saluti, hawajaokoka. Waislamu wakimuona wanasema naomba baba uniombee. Muislamu anaomba Kristo ashuke juu yake ili amsaidie. Muislamu. Alafu hao Waislamu wanatoa ushuhuda, nilivyoombewa Mungu amenisaidia. Sasa wewe mbona hakusaidia kwa nini? Kuna vitu vingine tunabishana na baba, si ndio? Mmoja akamwendea Yesu akasema, nina mtumishi wangu ni mgonjwa. Yesu akasema basi nisubiri kwanza shughuli hapa hapo tutaenda wote nikamponya. Akasema hapana, ustahili wewe kuingia kwenye nyumba yangu. Wewe tamka tu neno, tamka tu neno na mtumishi wangu atafanyaje? Atapona. Sio imani ya kawaida. Yaani kanisa lolote ili liwe salama lazima lipate kiongozi anayeaminiwa, anayethaminiwa, anayekubalika. Kama huwezi kumwamini, huwezi kupokea. Kama huwezi kumthamini, huwezi kupata. Kama huwezi kumkubali, unakaa peke yako. Tunayo kazi kubwa wapendwa. Bwana Susana. Tunayo kazi kubwa hapa GILIGAL. Ninyi ndio mama zetu, ninyi ndio baba zetu. Hata kama wewe ni mdogo, mbona kuna kina baba wengine unakuta kana miaka 2 unakiita baba mdogo, si ndio?